Mwezi wa 10, mwezi Oktoba mwaka 2023. Mpenzi mtazamaji, hujambo? Na kwa moyo mkunjufu nakaribisha katika makala leo. Tumai kwamba ubuheri wa afya kama tulivyo sisi papa hapa studioni mbashara, makala ya Zilizala Viwanjani. Mwelekezi wangu ni Dennis Otachi, shabiki shakiki wa Chelsea. Hawapo katika michuano ya klabu bingwa bara Ulaya, sauti imepungua, hana kelele, hata hiki kiude sijui kama nakihitaji manake klabu bingwa hayupo, michuano ya bara Ulaya ni yote hayupo kabisa. Hao wapo tu, wapo tu. Hii leo studioni, mpenzi mtazamaji, sipo peke yangu, na mgeni John Oronje. Si mara ya kwanza John Oronje kuwa hapa studioni. Mdahalo hii leo ni mashindano ya benki, michezo ile ya benki ambayo inaendelea viwanja mbalimbali. Nazungumzia kiwanja cha KSMS, uwanja wa Absa na uwanja wa KCB, barabara ile ya kuelekea Thika usio. John Oronje anavaa kofia nyingi haswa. Alipokuwa studioni alikuwa amevaa kofia, akamwambia bro, sasa utavaa hiyo kofia ama utavaa ile kofia nyingine ama haya, hizo kofia ni nyingi, kwa hivyo utawachanganya watazamaji, kwa hivyo vua hiyo kofia. Kwa hivyo John Oronje pia yeye ni mpanga ratiba wa shirikisho la volleyball nchini KVF. Oronje, karibu studioni bwana. Inaweza kuwa labda hii introduction sikugonga ndipo, labda kuna mawili matatu ambayo nimesahau bwana. Labda ni HSC, labda ni mambo ma EGH, hatujui bwana.
Ushasema na shabiki sugu wa timu kubwa Manchester United. Asante Juma.
Dennis Otachi, umesikia hiyo?
Yeah.
Mwele Otachi, umesikia amesema nini? Shabiki shakiki wa nini?
Maniu timu kubwa. Kando na hayo.
Angalia mwelekezi wangu ananiambia ati mimi ndio nimekulazimisha bwana.
Kando na hayo, kwa majina naitwa John Oronje, nafanya katika Post Bank na KIB. Mimi ni mpanga ratiba vile vile wa volleyball. Na pia kando na hayo, mimi pia ni mpulizaji kipenga wa kimataifa, bado volleyball. Yeah. So nadhani kofia ni mengi kwa sababu vile vile pia mimi ni coaches. Yeah, lakini yote 9, 10 volleyball.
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 Umeridhishwa na viwango vya volleyball mashindano ya benki kwa sasa?
Mashindano kwa sasa ya volleyball nimeridhishwa nayo kwa sababu timu mwaka huu, awamu huu, awamu wa 37 imekuwa juu kabisa. Timu zimejitahidi, zimefanya, wakufunzi wamefanya kazi ya ziada sana. Sasa tuko katika awamu ya knockout ama zile ambazo za nusu finali, mchujo, upande wa kina dada na vile vile pia kwa wanaume.
Mchujo ule sasa nusu finali.
Yeah.
Tutazungumza kwa kina kuhusiana na mashindano hayo. Na hivi Oronje, umesema uko sana sana volleyball, eh?
Naam.
Shirikisho la volleyball.
Naam.
Pia pale wewe ni mpanga ratiba tu.
Pia pale mimi ni mpanga ratiba vile vile. Yeah.
Mashindano kama haya ya benki yanaleta pamoja benki 32. Lengo ni nini hasa? Kuna talanta zipo kweli?
Talanta zipo na utapata kwamba
Na wakufunzi, kuna scouts pale watafuta talanta ama?
kuna wakufunzi kibao mahali pale, utapata kwamba kuna wakufunzi wamekuja pale ili waweze ku tap talent, kwa sababu pale timu zimejitahidi kweli kweli. Timu zinacheza ni kama ambavyo unafikiria ni league. Yeah, kwa hivyo hasa ile the main objective ya kuleta hizi michezo ni ili tuweze kuleta pia wachezaji pamoja. Kando na kufanya kazi, pia ni bora tulete watu pamoja ili tujue wewe wafanya KCB, mimi nafanya labda Co-op Bank, nini mnafanya huko tofauti na sisi.
Na sisi
Pia ni vizuri tuweze kuzungumza na tujue kwamba ni nini tunaweza tukafanya ili tuweze ku improve on our services.
Mwatumia lugha gani pale? Lugha ya pesa ama? Mtazamaji, ni makala ya Zilizala Viwanjani. Studioni ni John Oronje ambaye ni mpanga ratiba wa shirikisho la volleyball nchini, lakini hapa katika mdahalo huu wetu wa leo yeye ni mpanga ratiba wa volleyball Na pia soka, maanake ni baadhi ya wale ambao wanashikilia michezo hii, waandalizi wenyeji wa michezo hizi za wanabenki. Ndio tutazungumza nao naye mawili matatu kuhusiana na michezo hii ambayo imeingia awamu ya 37 na imeleta pamoja benki 32. Tueleza tu ni benki zipi hizi na upinzani ukoje, soka nani ambaye anapiga upatu, volleyball nani ambaye anapiga, maanake mashindano haya yameingia sasa awamu ya nusu finali, kina nani na nani wanakutana na baada ya awamu ya 37 tutarajie nini siku za usoni? Kwa hivyo ndio mdahalo ambao tuko nao hii leo. Mdahalo ni mdahalo wa pesa, ngwenje, fedha, pesa, money, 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 yani mashindano michezo ya wanabenki. Kama ada basi, mpenzi mtazamaji, tupate kimbwanga cha siku.